Tunajifunza Mungu aliumba nini kwa siku sita? Mungu ameumba nini kwa siku sita? Dunia hii iliumbwa na Mungu. Dunia iliumbwa na nani? Dunia iliumbwa na nani? Na Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku sita. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Mwanzo 1 mstari wa 3. Mwanzo 1 mstari wa ngapi?
Watatu. Inasema Mungu akasema iwe nuru,
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ikawa.
Kwa siku ya kwanza Mungu alipokuwa anaumba ilikuwa giza. Fumba macho, ilikuwa giza. Lakini akasema iwe nuru. Fumbua. Umeona nini?
Nuru.
Umeona nini? Umeona nini? Umeona nini? Kwa hiyo Mungu aliumba nuru siku ya ngapi? Ya kwanza. Siku ya pili tusome Mwanzo 1 mstari wa 6. Mwanzo 1 mstari wa ngapi?
Wa 6.
Mwanzo 1 mstari wa 6 inasema Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Na iwe anga.
Na iwe anga.
Hebu ishike hiyo anga. Unaishika umeshindwa? Hebu ikamate anga ulete. Hii anga iliumbwa siku ya ngapi? Ya pili. Siku ya tatu Mungu alitenganisha maji. Maji dunia ilikuwa imejaa maji. Akatenga maji mengine yakaenda juu, mengine yakaenda chini. Hiyo inapatikana katika Mwanzo 1 mstari wa 9 inasema Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mwanzo 1:9 inasema Mungu akasema.
Mungu akasema.
Maji yaliyo chini
Maji yaliyo chini
na ya mbingu, maji yaliyo chini ya mbingu
na ya mbingu, maji yaliyo chini ya mbingu
na yakusanyike mahali pamoja.
Na yakusanyike mahali pamoja.
Kwa siku ya tatu Mungu aliyatenga maji. Hii dunia yote ilikuwa imejaa maji. Ilikuwa imejaa nini?
Maji.
Mungu akaanza kuyatenga. Grace, Mungu akaanza kufanya nini? Kuyatenga. Akatengesha ziwa Victoria, akatengesha, akapata bahari ya Hindi, akapata mto Malagarasi, akapata mto ziwa Nyasa siku ya tatu. Mengine maji akapeleka mbinguni, ndio mvua inayonyesha, yakawa huko juu. Yakawa wapi?
Huko juu.
Siku ya nne Mungu aliumba jua na mwezi na nyota. Aliumba jua na mwezi na nini?
Na nyota.
Siku ya ngapi?
Ya nne.
Hiyo ni katika kitabu cha Mwanzo 1:14 inasema Mungu akasema,
Mungu akasema,
na iwe mianga katika anga ya mbingu,
na iwe mianga katika anga ya mbingu,
ikatenge mchana na usiku.
Ikatenge mchana na usiku.
Kwa siku ya nne Mungu aliumba jua, nyota na mwezi. Siku ya nne Mungu aliumba nini?
Jua, nyota na mwezi.
Mungu aliumba nini?
Jua, nyota na mwezi.
Siku ya tano Mungu aliumba viumbe wa baharini. Aliumba viumbe wa wapi?
Baharini.
Viumbe wa wapi?
Baharini.
Viumbe wa wapi?
Baharini.
Na ziwani. Hivi ziwani kuna nini? Kuna mbuzi?
Hapana.
Kuna ng'ombe?
Hapana.
Jibu kwa nguvu. Ziwani kuna kuku?
Hapana.
Ziwani kuna tausi?
Hapana.
Ziwani kuna samaki?
Ndio.
Ziwani kuna dagaa?
Ndio.
Ziwani kuna mamba?
Ndio.
Hiyo tunasoma katika Mwanzo 1 mstari wa 20. Sema, inasema
Inasema
Mungu akasema,
Mungu akasema,
maji na yajazwe kwa wingi wa viumbe.
Maji yajazwe kwa wingi wa viumbe.
Taja viumbe wa baharini, sema samaki, mamba, dagaa, kenge, nyangumi, papa na kiboko.
Samaki, mamba, dagaa, kenge, nyangumi, papa Na kiboko.
Waliumbwa siku ya ngapi?
Ya tano.
Siku ya sita Mungu akaumba mwanadamu na wanyama wote. Wakaumba siku ya ngapi?
Ya sita.
Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi?
Ya sita.
Mwanzo 1:25 hadi Mwanzo 1 kuanzia 25 hadi 26 inaeleza. Mwanzo 1:25 inasema, sema Mwanzo 1:25 inasema,
Mwanzo.
25 inasema
Mungu akaumba aina zote za wanyama.
Mungu akaumba aina zote za wanyama.
Tutaje wanyama wa kwanza ni mbwa, simba na ndege wote wakaumbwa.
Ndio. Ndio.
Tumeelewana?
Ndege.
Kwa hiyo Mungu aliumba siku ya kwanza, akaumba siku ya pili, akaumba siku ya tatu, akaumba siku ya nne, akaumba siku ya tano, akaumba na siku ya ngapi? Ya sita. Nikualike kesho uje tujifunze. Je, Jumamosi Mungu alifanya nini? Eti unajua Jumamosi Mungu alifanya nini?
Ndio.
Nakualika kesho uje tujifunze. Wangapi wanasema kesho tutakuwepo? Wangapi wanasema kesho tutakuwepo? Tushushe mikono. Mungu akusaidie kesho uamke salama, uje tujifunze, tujue Mungu baada ya uumbaji wa siku sita, siku ya saba alifanya nini? Wewe unatufuatilia kwa mbali na kwa karibu, tunakualika kesho tena uzidi kutufuatilia kutoka katika viunga vya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbuyuni. Tupo live kupitia Ushuhuda TV live YouTube. Tufuatilie kila siku, vipindi hivi vitakuwa vikirushwa. Ni mapema tu, baada ya kurushwa utavipata live. Kesho njoo tujifunze, tuone je, Mungu alifanya nini baada ya kumeza kuumba. Tufumbe macho tuombe. Nikualike kesho uweze kuzuria mapema kwa wakati ili tujifunze nini Mungu alifanya baada ya kuumba. Wewe unatufuatilia kwa mbali, fumba macho, na ulioko hapa eneo la mkutano pia fumba macho, fumba macho, fumba macho tuombe. Watoto fumba macho, fumba macho, shika mikono hivi, shika mikono hivi, shika mikono hivi. Na wewe unatufuatilia kwa mbali, shika mikono hivi. Na ulioko hapa kwenye eneo, shika mikono hivi. Haya, inamisha kichwa tuombe, tuombe. Asante Mungu kwa unatupenda. Asante kwa sababu tumeelewa kwamba uliumba kwa siku sita. Siku ya kwanza uliumba, ya pili ukaumba, ya tatu ukaumba, ya nne ukaumba, ya tano ukaumba, na ya sita ukaumba. Kesho tuamshe salama na tuwahi kufika katika eneo hili ili tujue siku ya saba ulifanya nini. Ni tamanio letu kufahamu wewe Mungu unatamani tuishije. Na wote tunaoamini na tunaahidi kesho tutakuwepo, tuseme amina. Bwana awabariki.